Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo kiukweli inamhusu yule baby mama wa RAYVANNY, mwanamke ambaye alifanikiwa kuzaa mtoto mmoja na RAYVANNY. Mtoto anafahamika kwa jina la Jaden, namzungumzia Fahyvanny ama Faima, ambapo kuna ameingia kwenye mgogoro mzito kweli kweli na mmoja kati ya wafanyakazi wa pale WCB, lebo ambayo iko chini ya CEO Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba ukiachana na hizi issue zote ambazo zimekuwa zikirun back and forth kuhusiana na RAYVANNY kusambaza video za Paula akiwa yuko na Paula katika mikao fulani vya kimahaba, lakini inafahamika kwamba RAYVANNY ni kwa muda mrefu sana alikuwa hana maelewano mazuri sana na baby mama wake. So baby mama wake amekuwa akiendelea na business zake, japokuwa hivi karibuni ni kwamba watu wamekuwa wakimwandama sana kumwambia kwamba abadilishe jina, kwa sababu yeye anaitwa Faima, lakini alikuwa anajiita Fahyvanny kwa sababu alikuwa yuko katika mahusiano na RAYVANNY. Lakini inavyoonyesha kwa wawili hawa hakuna tena yale matumaini kwamba wanaweza wakarudiana. Lakini japokuwa kulikuwa kuna tetesi inasemekana kwamba wawili hawa wako pamoja low key, ila tu hivi vitu vinavyoendelea ni kwa ajili ya kuboost mziki zaidi, so ni kiki za biashara. Lakini inavyoonyesha ni kama vile kuna uwezekano kwamba wakawa kweli lisemwalo likawa lipo. Inasemekana kwamba wawili hawa kweli wakawa wameachana. Lakini sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kuna issue mpya imehappen, ni kwamba mmoja kati ya wafanyakazi wa pale WCB katika Wasafi FM na Wasafi TV, huyu hapa si mwingine anafahamika kwa jina la Alia. Alia bwana ni mmoja kati ya wafanyakazi ambao wana sifa kubwa sana pale WCB. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba alishawahi kuzawadiwa mpaka gari aina ya Crown kutokana tu na uchapakazi wake na kuhakikisha kwamba anafanya, yani kwa kutokana na kwamba alikuwa anafanya kazi vizuri kiasi kwamba kampuni ikaamua imzawadie gari aina ya Crown. So ni kwamba hivi karibuni pia amepata mafanikio zaidi, ni kwamba amepata udhamini. Amekuwa balozi wa moja kati ya bidhaa hapa Tanzania, ni bidhaa za kike. So Alia amepata udhamini. Lakini kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ghafla tu kipindi anaelekea huko baada tu ya kutoka, ni kwamba kulikuwa kuna issue ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii ambapo Fahyvanny, yule baby mama wa RAYVANNY alichapisha ujumbe. Kwanza kabisa alianza kuandika kwamba aliposti picha ya Alia, kisha akaandika kwamba popote ulipo sihitaji ugomvi na wewe, tafadhali fanya kama unavyo takiwa kufanya haraka. Akamtagi pale this is Alia, afu akaendelea kusema kwamba sihitaji kuongea sana. Baada ya kufanya hivyo kuna posti tena nyingine ikafuata. Fahyvanny akaposti tena picha ya Alia kisha akaandika kwamba wewe dada, acha utapeli na hiyo pesa yangu utaenda kuilipa polisi. Wewe si umekuwa balozi ila unakuwa msumbufu kulipa madeni ya watu, kuvaa unapenda kulipa hutaki. Akamtagi tena this is Alia kisha akaandika kwamba wadada wengine sijui mpoje, mnapenda kuwachokonoa watu waliotulia. Nimekuja mpaka ofisini kwenu, umenikimbia na umenizimia simu. Sasa kama wewe unajifanya mjanja, mimi ni zaidi. Hiyo pesa utaenda kuilipa polisi. Kwa hiyo ni kwamba inaonyesha kwamba walikuwa tu kama vile wamepishana, yani inawezekana kama wamepishana au kweli hicho kitu ambacho anakizungumzia hapa Fahyvanny kili happen. Lakini all in all ni kwamba inaonekana kwamba Fahyvanny huwaga anajishughulisha siku hizi na biashara ya nguo za wadada na vitu vingine kama hivyo, vitu vya fashion zaidi kwa upande wa wanawake. Na pia vile vile Alia ni mtu ambaye pia ni msichana ambaye yuko fashionable. Kwa hiyo bila shaka itakuwa wamefanya kazi pamoja, lakini sasa katika swala la malipo ndipo utata ulipokuja, ambapo Fahyvanny alienda kudai pesa yake lakini hakumpata. Kwa hiyo akapatwa na jazba, bila shaka akaamua type hizo habari online. So ni kwamba hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na pia vile vile ni kwamba akasisitiza kusema kwamba iwapo kama hatolipa basi ataenda kulipa polisi. Ina maana kwamba ili swala ameamua alipeleke mbele zaidi mpaka ashirikishe pia na polisi. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na swala hili, na hii post imewekwa mpaka kwa Karima Story, ambapo Kari yeye mwenyewe akaja alivyoposti akaandika pale chini kwamba oho, WCB huu mwaka ni wao, wanavurugana huku, haya mwambieni kipenzi cha bosi alipe hela ya watu. Akaandika pale Faima.
atamaliza hasira zake za Rayvanny kwake. So hicho ndio kitu ambacho ameandika Karima Story. So comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na swala hilo la madeni hayo, ambapo madeni haya yanaonyesha kabisa kwamba Rayvanny anaelekea kwamba ameamua kwamba alipeleke mbele zaidi, ashirikishe na polisi ndani. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kila mtu kama kawaida unavyofahamu kwamba kitu kikishafika Instagram kila mtu anakuja kutoa maoni yake. So huyu hapa anaitwa Shorty Outfit amesema kwamba sio muda utasikia Karima Story anamdai mtu imara hela ya vikoba, ameandika hivyo. Huyu amekuja kuweka kama utani. Kuna mtu hapa anaitwa Mr Genius himself amesema kwamba huyo atakuwa kaamua mtu muda si mrefu mlipeni madeni yake jamani. Wanawake wafupi kuvumilia madeni mtihani sana, ameandika hivyo. Huyu hapa amesema kwamba hiyo yote ni kiki ya ubalozi. Huyu anaitwa Micha Irene amesema kwamba hiyo yote ni kiki ya ubalozi, anamaanisha kwamba kipindi ambacho hichi cha wameanza kudaiana madeni ni kipindi ambacho Alia amepata dili la ubalozi. Sasa labda amefanya hivyo ili apate ile attention kwa ajili ya kutangaza na kupromote zaidi hizo bidhaa na vitu vingine kama hivyo. So hayo ni maoni ya huyu anayefahamika kwa jina la Zai Lisa, ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Ngota Ye Herode ameandika kwamba siku hizi Kari hukosi mastori mpaka zingine inabidi tumkumbushe kuposti. Kuna mtu mwingine anasema kwamba hiyo ni laana ya Mzee Abduli katoa. Huyu anaitwa Ima Diba ameandika hivyo. Huyu mwingine hapa anaitwa It's Me Lu amesema kwamba hawatupumzishi, yani huu mwezi ni una siku 45 kabisa. Ni kwamba amesema kwamba hivyo, amesema kwamba huu mwezi hawatupumzishi, huu mwezi una siku 45, akiwa anamaanisha kwamba matukio yani yamekuwa ni mengi, limetoka hili limekuja hili, so matukio yamekuwa mengi kweli mwezi huu, si mchezo. Huyu hapa anaitwa Iluna Mala amesema kwamba umechelewa kuiona. Kuna mtu mwingine anaitwa Baby Now Official amesema kwamba bila kuweka logo ya WCB habari haitozingatiwa, amesema hivyo. Jiva amesema kwamba Instagram kwa moto jamani, au ubao wa matangazo, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiki ya kuzoom, hiyo ni kiki ya kuzoom, kiki ya baba na mtoto wake. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Rayvanny punguza mdomo, unazungumza sana kila siku wewe tu. Mtu mwingine amesema kwamba habari imeisha chacha. Kuna mtu mwingine amesema kwamba mambo ni mengi, hebu mtupumzishe kidogo, tuko bize na Lulu. So ni kwamba hiki ni kipindi ambacho pia Lulu ndo alikuwa ametoka kufunga ndoa, kwa hiyo watu walikuwa wanamfuatilia zaidi Lulu, lakini hili nalo pia likaja likatokea. Kwa hiyo ni kama vile mambo yamekuwa ni mengi, wanasemaga Waswahili kwamba muda mchache, mambo mengi muda mchache. Huyu hapa anaitwa Sanu the Savage amesema kwamba bwana kimeumana. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Karina unateseka na WCB. Kuna mtu anasema kwamba hii ni kiki, hamna kitu hapo, deni aje amdaie Instagram, ameuliza hivyo. Huyu anaitwa Sophie Stone SS. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, wengine wamesema kwamba hii kitu ni kiki tu, hamna deni wala nini, na wengine wamedai kwamba kweli ni deni. Yani mambo yamekuwa ni mengi, lakini wewe pia unaweza kuweka maoni yako katika comment section, unazungumzia hili swala, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.